Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Makamu wa Rais Marekani Joe Biden amshambulia rais mteule kwa kudharau taasisi za kijasusi, huku Trump akipuuza kuwa Urusi ilidukua barua pepe za Democrat. Je, makubaliano ya fedha zilizoibiwa kupitia ufisadi kutoka Nigeria na kuhamishiwa Uingereza kutaifishwa na kurudishwa inawezekana? Mchaka mchaka chinja. Kwa baadhi, kufanya mazoezi ili kuwa na afya bora ni miongoni mwa malengo ya mwaka huu. Senegal yaonyesha njia. Katika habari za michezo usiku huu, Mahrez apiga hat-trick. Kiungo huyu wa Leicester City ashinda tuzo ya mchezaji bora wa Afrika baada ya kunyakua tuzo nyingine mbili. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Wakuu wa mashirika ya kijasusi ya FBI, CIA na taasisi ya kijasusi ya taifa la Marekani wanasisitiza kuwa bunge la Kremlin liliamrisha udukuzi wa mitandao ili kumsaidia Trump ashinde uchaguzi. Lakini Trump ameshuku na kupinga vikali madai hayo hadharani kupitia msururu wa ujumbe katika mtandao wake wa Twitter. Jana usiku, makamu wa rais anayeondoka Joe Biden amemwambia rais mteule wa Marekani Donald Trump kwamba anapaswa kukomaa na akamshutumu kwa kukosoa majasusi wa Marekani. Beryl Monoko anaripoti.
Mashirika ya kijasusi ya Marekani yamethibitisha kuwa nchi ya Urusi ilijaribu kushawishi uchaguzi wa Marekani kwa kudukua barua pepe za chama cha Democratic. Rais mteule Donald Trump amepuuza madai haya na badala yake kuwakosoa majasusi wa Marekani. Ari yao ya kuthibitisha ukweli wa madai yao ilidhihirika katika kikao cha kamati la bunge.
The hacking was only one part of it,
Swala hili la udukuzi ni sehemu tu ya mgogoro huu.
and it also entailed
Aidha, ilihusisha propaganda, habari za uongo na pia za kukanganya.
classical propaganda, disinformation, fake news.
Inasemekana kuwa lengo la udukuzi huo ulikuwa ni kumsaidia Donald Trump kushinda uchaguzi na uliagizwa na maafisa wakuu kutoka Urusi. Madai ambayo Trump amekuwa akipuuza. Mapema wiki huu aliunga mkono matamshi ya Julian Assange, mwanzilishi wa WikiLeaks, ambaye amekanusha kuhusika kwa nchi ya Urusi katika udukuzi. Baadaye Trump aliandika kwenye mtandao wa Twitter kuwa wanahabari wanataka kutoa picha kuwa napinga mashirika ya ujasusi, lakini mimi ni shabiki mkuu. Lakini katika ujumbe mwingine kwenye Twitter alihoji, vipi wana uhakika kuhusu udukuzi ikiwa hawakuitisha uchunguzi ufanywe kwenye seva zao za kompyuta? Nini kinaendelea hapa? Hii leo Bwana Trump anatarajiwa kupashwa habari za kijasusi kuhusu tuhuma hizi. Trump amekosolewa na kushutumiwa kwa mtazamo wake na wapinzani wake wa kisiasa.
For a president
Kwa rais kutokuwa na imani na kutokuwa tayari kusikiliza vyombo vya kijasusi, kuanzia maafisa wa kijasusi wa jeshi hadi maafisa wa CIA, ni jambo la kukosa hekima.
not to have confidence in, not to be prepared to listen to the myriad of
Nakala ya ripoti hiyo inayotoa baadhi ya maelezo ya kijasusi itatolewa hadharani. Vyovyote ambavyo umma utachukulia taarifa hizo, uhusiano baina ya rais mteule na mashirika ya kijasusi tayari yameingia doa.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara amefanya mkutano wa dharura na wakuu wake wa ulinzi baada ya wanajeshi kudhibiti miji kadhaa nchini humo. Ofisi ya rais inasema kuwa walikuwa wamejadili malipo kwa wanajeshi hao na uwezekano wa kupandishwa vyeo pamoja na madai ya kutolipwa kwa marupurupu kwa waasi waliojiunga na jeshi. Wanajeshi hao wamekuwa wakiendesha magari yao katika maeneo ya Bouake na Daloa wakifyatua risasi hewani. Madaktari wanaogoma nchini Kenya wamekataa pendekezo la serikali la nyongeza asilimia 40 ya mishahara. Madaktari hao wanasema kuwa mbali na mishahara, wanataka hospitali pia ziwe na vifaa na dawa za kutosha. Wanaitaka serikali kuajiri madaktari zaidi na kugharamia mafunzo yao. Madaktari hao walianza mgomo mwezi mmoja uliopita wakitaka mkataba wa makubaliano wa mwaka 2013 wa nyongeza ya asilimia 300 kutimizwa.
Siku sita baada ya mkataba wa makubaliano kutiwa saini nchini DRC, mazungumzo yameanza tena kujadili namna ya kuunda serikali ya mpito nchini humo. Makubaliano hayo yameweka ratiba kwa Rais Joseph Kabila kuondoka madarakani baada ya uchaguzi mwishoni mwa mwaka. Muda wake wa kuhudumu ulikwisha mwezi Desemba, lakini akakataa kuondoka. Kabila bado hajatia saini mkataba huo. Mtoto mkubwa wa kike wa rais wa Angola amedhibiti kiwango kikubwa zaidi cha benki kubwa nchini humo BFA. Isabel dos Santos, ambaye ni mwanamke tajiri zaidi Afrika, tayari anadhibiti viwango vikuu katika kampuni ya mafuta nchini humo pamoja na kampuni kubwa zaidi ya simu. Bi dos Santos amekataa madai ya upendeleo kwa ndugu zake. Baba yake ametawala Angola tangu mwaka 1979. Ikiwa mtu atakuibia mali yako, si utafanya juhudi zote kuipata tena kabisa? Mwaka jana serikali ya Nigeria ilitia saini makubaliano ya kihistoria ambayo kimsingi yalimaanisha kwamba fedha zilizoibiwa kupitia ufisadi kutoka Nigeria na kuhamishiwa Uingereza inaweza kutaifishwa na kurudishwa. Hatua hiyo ni kati ya mipango ya rais wa Nigeria kupambana na ufisadi. Lakini ni kwa kiasi gani hatua hii itafanikiwa katika utekelezaji? Ambia Hirsi ana maelezo zaidi.
We know that corruption is a global
Ni muhimu kushirikiana katika kupata maelezo na kuwaandama waliofisadi wanaovuka mipaka, kuwatambua na kuwashitaki na kutaifisha mali yao.
Mwito wa kimataifa kutoka kwa waziri mkuu wa zamani wa Uingereza David Cameron katika mkutano uliofanyika London ukiwashirikisha viongozi kutoka kote duniani na wakiwa na nia ya kupambana na ufisadi. Kati yao alikuwepo Muhammadu Buhari. Makubaliano hayo yaliruhusu mali iliyopatikana kwa njia za kihalifu kutoka Nigeria na kutaifishwa nchini Uingereza irudishwe. Ilisisitizwa kwamba fedha itakayorudishwa hasa itumike katika kuzinufaisha jamii zilizo maskini zaidi, na pesa hizo huenda ikawa ni jumla ya dola milioni 100,000.
Among the funds that are expected as a matter of urgency,
Kati ya fedha zinazotazamiwa kurudishwa kama suala la dharura ni pauni milioni 6,100,000. Na pia kuna fedha nyingine zinazotazamiwa kurudishwa hivi karibuni na ni kama pauni milioni 80.
Legislation isn't fit for purpose.
Mashirika yanayopambana dhidi ya ufisadi yanasema hatua hiyo ni mwelekeo mzuri.
Real question, I think, is going to be
Nadhani swali halisi litakuwa ni kisheria, utekelezaji utakuwa vipi kama matamshi yatatekelezwa kwa vitendo. Hapa kuna swali hasa kwa upande wa Uingereza, kwani taasisi ya kitaifa yenye jukumu hilo la kupambana na uhalifu imeanzishwa majuzi na kwa hiyo haina historia ya utekelezaji huu.
Nia ya kupambana na kesi kama ile ya mwanasiasa wa Nigeria James Ibori aliyekamatwa Dubai kwa kuiba mali ya umma nchini Nigeria na utumizi wa fedha ambayo haikupatikana kwa njia halali. Alirudishwa hadi London kushtakiwa katika mahakama hii ya Southwark mwaka 2012. Wataalamu wa uhalifu katika masuala ya fedha wanaeleza kutaifisha mali hata baada ya mashtaka, huo ni utaratibu wa polepole.
Hivi si vitendo ambavyo hufanyika pasipo kujitetea vikali. Sio kwamba rasilimali itasalimishwa pasipo kupambana. Wakati kuna maswala magumu yamechanganywa na umiliki wa pamoja na sio bayana mali ni ya nani, utaratibu huo unaweza kuchukua hata muda zaidi.
Sheria mpya ambazo zinapitishwa hivi sasa katika bunge la Uingereza zitaruhusu mali kutaifishwa kama wenyewe hawataweza kueleza wamepata vipi fedha za kuinunua. Ambia Hirsi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais Trump akutana na mashirika ya kijasusi ya Marekani huku akipinga madai ya Urusi kuhusika katika udukuzi wa mitandao ya Kimarekani. Makamu wa rais anayeondoka Joe Biden amemwambia rais mteule wa Marekani Donald Trump anapaswa kukomaa na kumshutumu kwa kukosoa majasusi wa Marekani. Serikali ya Nigeria yaanzisha mpango wa kurudisha pesa nchini mwao zilizoibiwa kupitia ufisadi na kuhamishiwa Uingereza. Hii ni moja ya mipango ya rais wa Nigeria kupambana na ufisadi. Mpango huu umeanzishwa baada ya makubaliano ya kihistoria kati ya nchi ya Nigeria na Uingereza.
Kabla ya kuanzisha mpango wa mageuzi ya umiliki mashamba, Zimbabwe ilikuwa moja ya mataifa yanayosafirisha kwa wingi mboga, matunda na maua kupeleka katika bara Ulaya, ambako yakiuzwa na baadhi ya maduka makubwa mashuhuri. Hata hivyo, sekta hiyo iliyoshamiri sana wakati huo sasa inayumba. Lakini kuna baadhi ya wakulima ambao wameweza kuendelea kuuza nje mazao yao licha ya gharama kubwa na misukosuko ya kisiasa. Peter Musembi ana maelezo zaidi.
Kuvuna ulichopanda. Hii huenda ikaonekana ni kazi rahisi, lakini si kweli. Kuvuna matunda katika shamba hili la Churchill ni kazi inayohitaji uangalifu mkubwa. Mbali na kupanda juu mtini kuyafuata matunda, ukiyaangusha yakaharibika inakuwa hasara. Kutoka shambani, matunda hupelekwa katika kibanda cha kupakia. Miaka 12 iliyopita, Edwin Moyo alikuwa na shamba kubwa la matunda ambalo pamoja na mashamba ya watu wengine yalivamiwa na maafisa wa serikali wakidai wanagawa upya mashamba. Edwin na wafanyakazi wake 5,000 walibakia bila la kufanya na bila ajira. Lakini tangu wakati huo amefufua shamba lingine na kampuni ya kusafirisha matunda kupeleka Uingereza.
Kila kitu unacholipa hapa Zimbabwe unalipa kwa dola za Kimarekani, wakati awali tulikuwa tukilipa kwa dola za Zimbabwe. Kwa hivyo gharama inapungua. Sasa matunda kama blueberries yanaleta faida mara 10 zaidi ukilinganisha na tumbaku. Kwa hivyo kwetu matunda yenye thamani kubwa ni raspberry, matunda damu na kiasi kidogo tumbaku. Hii inakuwa bora katika mazingira ya bei ghali.
Lakini uvamizi wa mashamba katika miongo ya karibuni umesababisha tatizo, kwa sababu matunda yanayozalishwa katika mashamba yanayozozaniwa Zimbabwe hayawezi kuuzwa katika mataifa ya bara Ulaya na Marekani. Ingawa mazao ya kilimo yanayouzwa nje kutoka Zimbabwe yanakwamishwa na mzozo wa ardhi, huku mahitaji ya matunda na mboga yakiongezeka duniani, wafanyakazi wengi katika kiwanda hiki watafurahia kufahamu wanaweza kuwa na ajira inayowawezesha kutunza familia zao. Peter Musembi, BBC.
Iwapo moja ya malengo yako ya mwaka mpya ni kufanya mazoezi, basi huenda ukapata motisha kutoka wakazi wa mji mkuu wa Senegal, Dakar. Kufanya mazoezi imekuwa hali ya maisha na sehemu inayopendwa na wengi ni kwenye ufuo wa bahari. Esther Kahumbi ana taarifa hiyo.
Saa 12 jioni, mambo yasiyo ya kawaida yanaendelea hapa. Kufanya mazoezi imekuwa sehemu ya maisha kila mmoja hapa. Ukiwatizama utadhani wanajiandaa kwa michezo ya Olimpiki.
Tunajihusisha na michezo kwa sababu inatufaa. Ni namna ya kuondoa uchovu akilini unaotokana na kazi nyingi tunayofanya katika chuo kikuu.
Vifaa vyote tunavyohitaji tunavyo na kuna watu wa kutupa motisha.
Pwani hii ya Dakar imekuwa kivutio kwa wanaopenda kufanya mazoezi. Yote haya ni kwa sababu ya mwanaume huyu ambaye amekuwa akija hapa kufanya mazoezi kwa zaidi ya miaka 30.
Nilianza mwaka 81, 82. Nilikuwa naja kukimbia hapa, watu walikuwa wananiona, wanataka kujua iwapo wanaweza kufanya mazoezi na mimi nasema ndio. Nilianza na kikundi kidogo, kisha watu wakaanza kueneza habari kunihusu kwamba kuna mwanamume anaitwa Mbache ambaye ni mkufunzi mzuri wa mazoezi, lazima tumfuate. Ndivyo nilianza.
Watu wa kila tabaka walianza kuja ufuoni kufanya mazoezi, wakiwemo wenye vyeo vikubwa serikalini.
Tangu urais wa Abdou Diouf, wanasiasa kama Ousmane Tanor Dieng, Mamadou Diop walikuja.
Hata rais wa sasa Macky Sall alikuwa mteja wa kawaida. Lakini sio mazoezi tu, ni nafasi pia kujuana na kutangamana. Na hapa ndio Mbache alikutana na mkewe.
Alikuwa anakuja hapa, alikuwa mzuri kwangu. Tukaangalia tukaona kwamba kuna kitu kati yetu, na kusema kweli sina majuto yoyote kumuoa.
Unaweza kuja ukimbie, cheza kandanda au ufanye mazoezi ya viungo vya mwili, na yote hayo ni bure katika mojawapo ya mandhari bora duniani. Esther Kahumbi, BBC.
Mimi najitahidi angalau kuruka kamba. Katika habari za michezo muda mfupi ujao, tutatazama ratiba ya mechi za kombe la FA wiki hii. Kombe hii ni maarufu kwa timu ndogo kuzitia aibu timu kubwa. Je, mtikisiko wa ligi kuu kuathiri vigogo? Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zohra Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia, na kabla hatujaelekea viwanjani, basi kutokana na ile taarifa ya Nigeria ambapo fedha, kumekuwa na makubaliano kati ya Nigeria na Uingereza kurejesha pesa zozote ambazo zimepatikana kwa njia ya ufisadi kutoka hapo Uingereza kupelekwa Nigeria. Tunaungana moja kwa moja na mbunge wa Tanzania Zitto Zuberi Kabwe ambaye vile vile amepambana sana katika masuala ya ufisadi. Zito, unadhani swala hili litafanikiwa baina ya Uingereza na Nigeria? Naam, basi tunaomba radhi, naona hapo kidogo masuala ya sauti haitoki, lakini kama tutaweza kurudi tena tutajaribu kurudi tena. Na sasa basi tuelekee viwanjani. Riyad Mahrez, mchezaji wa kimataifa Algeria na Leicester City, ameshinda tuzo ya CAF ya mchezaji bora Afrika katika sherehe zilizofanyika usiku wa kuamkia leo mjini Abuja, Nigeria. Mahrez amepata kura 361 na kuwazidi kete Pierre-Emerick Aubameyang aliyeshika nafasi ya pili na Sadio Mane nafasi ya tatu. Mahrez ambaye alishinda tuzo ya PFA na tuzo ya BBC ya mchezaji bora Afrika alisaidia Leicester City msimu uliopita kunyakua kombe la ligi kuu ya England.
It's a huge honor to receive this award. I'm very happy, I'm very pleased.
Ni heshima kubwa sana kutunukiwa tuzo hii.
I want to thank all my teammates from Leicester and from Algeria, my managers,
Nimefurahi sana, nina faraja kubwa. Ningependa kuwashukuru wachezaji wenzangu wote wa Leicester na Algeria, mameneja wangu, rais wa shirikisho la CAF.
and my president of the federation as well.
Ningependa kuitunukia familia yangu tuzo hii pamoja na Waafrika wote, pamoja na Waalgeria wote na mashabiki wangu wanaoniunga mkono kila siku barani Afrika na duniani kote.
And I want to dedicate to my family and all the African, of course, Algerian as well, and all the people who support me every day around Africa and around the world.
Asanteni.
Thank you.
Mahrez sasa anaelekea Gabon kujiunga na kikosi cha Mbweha wa Jangwani kwa ajili ya michuano ya kombe la mataifa Afrika inayoanza wiki ijayo. Mwandishi wetu Yves Bucyana ambaye pia anaelekea Gabon kwa ajili ya michuano hiyo anasema Mahrez anastahili tuzo hii.
Niseme tu kwamba kilichomsaidia mchezaji Riyad Mahrez kuteuliwa kuwa mchezaji bora wa Afrika ni kwamba kumbuka kwanza alikuwa na tuzo mbili tayari mikononi mwake. Tuzo hizo mbili naona kwamba ziliwashawishi wapiga kura na kuwavutia kusema kwamba huyu mchezaji tayari ana hizi tuzo mbili na ni kama anawashinda wapinzani wake Aubameyang wa Dortmund na Sadio Mane wa Liverpool. Kitu kingine ambacho nafikiri kwamba kilisaidia ni kwamba tayari mchezaji huyu Riyad Mahrez alisaidia timu yake ya taifa kuwa miongoni mwa timu zilizokata tiketi ya kucheza fainali za Kombe la Afrika la Mataifa huko Gabon. Katika kundi lao, katika mechi za mchujo timu ya taifa ya Algeria haikushindwa na timu yoyote na kumaliza ya kwanza katika kundi lake.
Ni mwandishi wetu Yves Bucyana aliyoko mjini Kigali, Rwanda. Wengine waliotunukiwa jana usiku nchini Nigeria katika tuzo hizo ni kipa wa Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Dennis Onyango ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wanaocheza barani Afrika. Onyango ambaye pia ni mchezaji wa Uganda Cranes alikuwa akipambana na Khama Billiat wa Sundowns na Rainford Kalaba kutoka Zambia anayechezea TP Mazembe. Club anayoichezea Dennis Onyango, Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, imetajwa kuwa klabu bora ya mwaka. Utakumbuka kuwa Mamelodi walishinda klabu bingwa Afrika baada ya kuingia katika michuano hiyo kibahati bahati. Na mshambuliaji wa Manchester City na Super Eagles ya Nigeria, Kelechi Iheanacho, amepewa tuzo ya mchezaji anayeonyesha kipaji kikubwa. Leicester City wamekamilisha usajili wa kiungo mkabaji Wilfred Ndidi kutoka klabu ya Genk ya Ubelgiji kwa kitita cha pauni milioni 15. Mchezaji huyu wa kimataifa wa Nigeria mwenye umri wa miaka 20 amefanikisha uhamisho huu baada ya kibali chake cha kufanya kazi hapo Uingereza kuidhinishwa. Ndidi ambaye amekuwa akicheza timu moja na mshambuliaji wa kimataifa kutoka Tanzania Mbwana Samatta amesaini mkataba wa miaka 5.5. Ndidi ameisaidia Genk kumaliza katika nafasi ya kwanza katika kundi lao kwenye michuano ya kombe la Europa. Tayari ameanza mazoezi na mabingwa watetezi wa England na huenda akacheza mechi yake ya kwanza kesho kwenye mchezo wa kombe la FA dhidi ya Everton. Je, Samatta anahisi vipi kuondoka kwa swahiba wake?
Kwa kweli hali ya unyonge kidogo imenikumba kutokana kwamba ni mtu ambaye tulishazoeana na tulikuwa marafiki.
Lakini hakuna jinsi, ni amepiga hatua kubwa katika maisha yake na career yake, ni jambo zuri, na mimi binafsi nimefurahi amepiga hatua. Ni jambo ambalo kila mmoja wetu analihitaji. Kwa unapomuona mwenzako amefanikiwa katika jambo ambalo tunalipigania, ni jambo zuri na nampongeza, ila namisi, lakini hakuna njia. Tuko katika kupigana na maisha na kujaribu kufanikiwa katika kile ambacho tunakiamini na tunakitaka. Kwa hiyo mimi nampongeza na pia ninafurahi yeye amepiga hatua, na inanipa challenge ya mimi pia kuendelea kujituma ili niweze kupiga hatua.
Ni Mbwana Samatta huyo. Baada ya mfululizo wa mechi kadhaa za ligi kuu ya England za mwisho na mwanzo wa mwaka, sasa ni mapumziko mafupi, lakini uhondo unaendelea katika mechi za kombe la FA. Usiku huu kwenye dimba la London Stadium, wapiga nyundo West Ham wanawakaribisha matajiri wa Manchester City. Sofiane Feghouli ataweza kucheza baada ya kadi yake nyekundu aliyoonyeshwa kwenye mchezo dhidi ya Manchester United kutenguliwa. West Ham watawakosa Cheikhou Kouyate na Andrew Ayew ambaye wanaelekea Gabon katika kombe la mataifa. Kwa upande wa City, Fernandinho anaanza kutumikia adhabu yake ya kukosa mechi 4. City pia watamkosa Ilkay Gundogan, Vincent Kompany na Leroy Sane. Na kesho kutakuwa na mechi lukuki, lakini kwa timu zinazocheza ligi kuu ya England, hizi ndio timu watakazokabiliana nazo. Man United wakikutana na Reading, huku Arsenal wakiwa ugenini dhidi ya Preston North End. Je, Mende kuangusha kabati? Jumapili mechi ni kama unavyoona hapo, Chelsea wakiwa darajani kuwakaribisha Peterborough United. Matokeo ya mechi hizi utayapata kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na tumekuuliza nini kinakupa motisha kuendelea na mazoezi bila kuzembea. Mimi nilikwambieni naruka kamba. King Majuto wa Geita yeye anasema hivi, unamuona hapo King Majuto wa Geita anasema yeye anafanya mazoezi ili kujikinga na magonjwa yasiyoambukizwa, mfano kisukari na shinikizo la damu. Twaha Jumanne wa Tanzania anasema tulio wengi tunafanya mazoezi midomoni na sio kwa vitendo halisia, na wengi wao hufanya mazoezi baada ya kupata madhara mbalimbali ya kiafya. Aisha Kidunda wa Kibaha yeye anasema napenda kufanya mazoezi kwa sababu nauchukia unene sana, ndio maana inanipa motisha kufanya mazoezi. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Kama unavyoona hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Na ukurasa wetu wa Facebook unaweza kutupitia hapo na ukatuma ujumbe, na vile vile Twitter au vile vile Twitter yangu Venus Nyota. Na hatimaye ni kuonyeshe picha za kipekee zilizopigwa China. Utaziona hapo. Picha hizi unaona vile mandhari ile zimechukuliwa na mwandishi pamoja na mpiga picha William Lindsay. Ni za ukuta mkubwa wa China ujulikanao kama Great Wall na maeneo yanayolizunguka. Mwandishi huyu amechukua miaka kujifunza kuhusu ukuta huo maarufu. Mwaka jana yeye na familia yake walitembea kilomita 15,000 kupita ukuta huo na kupiga picha hizi za aina yake. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.